Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Basi karibuni ndugu wanahabari katika mahojiano baina ya wanahabari pamoja na walimu wa timu zote mbili. Coastal Union versus Young African, mchezo namba 71 raundi ya 9. Hapa tunaye coach wa Young African Miguel Gamondi. Coach, you are welcome. Just tell us the people about your preparation of your game. Just welcome.
Good morning. Thank you very much. Honestly, I cannot say too much about the preparation because, as you know, we are so busy to prepare. Last week the derby, we played Sunday. Yesterday we did a training session to recovering, to see the condition of fitness of the players. We traveling, and today we'll do a small training session as well. As a technical staff, we working a little bit in the video analysis of the Coastal Union, and today we will see more that. But honestly, the preparation for this game is only that.
Coach, back-to-back fixtures, how does it affect your squad? Back-to-back fixture, that means you play each fixture of the game.
Back to back?
You played 2 days before and then you're going to play tomorrow.
Yeah.
How does it affect your squad?
It's a good question. Normally, will affect in the physical, in the fitness of the players. After one big, big game like we did Sunday, they have a small injuries, knock, the recovering is a little bit more difficult, and plus the long trip, huh? 6 hours traveling by bus after the game when normally you need to recover, the player need to recover. This affected especially in this issue. The good thing is we had a very good result, motivate us, everybody's motivated, and sometimes you leave this tiredness because you are very, very happy, motivated, and that. But I think should be a little bit problem in this side.
You are going to play against Coastal Union, which is in the picture, they are not in a good position. What is your comment?
Honestly, I don't watch how is the position the team who will play, because sometimes result is an accident. I respect. I saw some games from Coastal Union. They lost some game very bad, sometimes bad luck, is football like that, but every game is different. And I think when the team that are in this position and play again a big team like Yanga or is in the top on the low, they will be motivated, they will be fighting, and they will be very difficult. I expected a difficult game for us. The pitch is not ideal for our game, but we need to play and we'll see what happens. But respect the opponent like if he's in the same point as us.
Coach, have any rotation tomorrow according to use more energy last game?
Tomorrow you will see. Probably, yeah. Even probably some player cannot play because there are injuries. We have problem with 2-3 players. Some injuries with concerned me. I don't know if they will recover for Wednesday, but it's a possibility, yes.
Thank you, coach.
I change?
Yeah, just it's okay. Ana change tu kuja.
No. Change the position, yeah.
Yeah, it's okay. Miguel Gamondi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo namba 71 raundi ya 9 kati ya Coastal Union wagosi wa Kaya na Young African kutoka Dar es Salaam. Tunaye mchezaji wa Young African atajitambulisha, na yeye kama mchezaji anawaambia nini washabiki wa klabu yake kwa ajili ya mchezo wao wa kesho. Karibu.
Shukran sana.
Kwa majina naitwa Abutwalib Mshery, mchezaji wa Young African. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kutokana na mchezo wa kesho, tungeomba mashabiki zetu waliokuwepo Tanga na mikoa karibu na hapa waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu kwa sasa hivi kila mechi ni muhimu sana kupata pointi tatu muhimu kuelekea kuchukua ubingwa.
Nini sasa fans wenu wa Yanga, kwa sababu nyinyi mnaenda chini, je, mnawapromise nini kwa mchezo wa kesho?
Wajitokeze kwa wingi, tuwaombe, kwa sababu sisi kila mechi kwetu ni muhimu, tunahitaji pointi tatu kwa sababu endapo tutapoteza mechi utaacha gepu kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana wao kujitokeza na inshallah tutashinda.
Mshery, mazingira ya Tanga sio mageni kwako wewe Mwamnyeto na baadhi ya wachezaji wengine. Mnakwenda kucheza na Coastal. Nini ambacho mnakiongea mnapokutana na Coastal Union?
Nahisi sio Coast tu, kwa sababu kila timu inajipanga vizuri, na haswa tukikutana na timu yoyote, timu kubwa kukutana na timu yoyote za chini yako waga zinacheza vizuri sana, kwa sababu wanataka kupata matokeo mbele yako. Kwa hiyo si Coast tu, timu yoyote ambayo tutakutana nayo inaweza kuongea vile vile kama tutakavyokutana na Coast.
Kuna namna yoyote wachezaji huwa mna approach mechi kama hizi ambazo huwa zina kawaida kukamia kama EF, Coast, wanapocheza na Yanga huwa ni mechi ngumu, hususan uwanja wa away?
Yeah, ndo swali kama nilijibu hapa ni vile vile, si Coast, si ni mfano mzuri umeongea kama EF, ni mechi ambayo tumeenda kupoteza. Kwa hiyo haina haja kuiongelea kwa sasa hivi, lakini timu zote ambazo tutakutana nazo hamna mechi itakuwa rahisi katika ligi kwa sababu kila timu imejipanga.
Crazy Rocket now available on PMBet.